Ndiyo taswira iliyobaki katika mto huu baada ya wakaazi kuchota mchanga pasipo utaalamu wa kutosha. Siku za awali wakaazi wa maeneo haya walikuwa wanapata maji ya kutosha hapa, jambo ambalo sasa wamelisahau.
Kutoka zamani tulikuwa tunashota maji kwa hii mto, lakini kwa shinda ya changarawe watu wakakuja wakashota hiyo changarawe, ni kama wamemaliza, mto yetu ikaharibika,
This river here, when we were growing up, it used to be there. There used to be water throughout the year. But as you can see, there is nothing.
Mradi huu wa kuhifadhi maji utapunguzia wakaazi mwendo wa kusafiri kutafuta maji wakati wa kiangazi.
sababu changarawe ikiwa hapo maji haitaisha, na kwa sababu tulikuwa na shida mingi. Sasa mahali tunatoanga hiyo maji ni kama kilomita 10.
The community here is seriously suffering, especially women and children. Sometimes children are not going to school because they have been tasked to go and look for water.
Ni mradi ambao wakaazi wamejitolea kuuendeleza kwa manufaa yao na kuokoa kizazi kijacho.
Ni sisi tu tuliona kama community wa hii area vile tulitaabika, tukaona tujenge hii mradi, tutakuwa tukipata maji wakati wote, wakati wa season ya mvua kukikauka.
What we normally do is we buy them the materials, the cement, the metals.
Ili kuendelea kutuza mradi huu, wataanza upanzi wa miti na kukomesha kubebwa kwa mchanga kutoka mtoni humu. Brenda Mwende, K24 Mashinani, kutoka kaunti ya Kitui.